Amani kwako mtazamaji wa Gift Online TV, ni wakati mwingine tena tumekutana hapa mwanzo wa wiki, mambo yako vizuri. Najua wengine mmeamka amka mkiwa mnaenda kazini, kidogo hali ya uchovu wa weekend, lakini mambo yanaenda vizuri. Sasa kwa siku ya leo takujuza vyema kabisa vizuri zaidi kile ambacho kinaendelea juu ya Harmonize dhidi ya msanii wake Ibraah. Tutaweza kukifahamu hapa kwenye kipindi chako cha Chai na Maisha vema kabisa. Jina langu ni Tobias Kisima. Tutakuwa naye hapa Esther Mamkwe ambaye tutaweza kujadili naye vema kabisa kuhusiana na sakata zima la Harmonize na Ibraah. Esther, uko poa?
Be, mambo vipi? Niko poa, sijui wewe.
Niko poa.
Yeah.
Umeniambia mambo vipi, acha nikujibu poa.
Yeah, mambo yako poa kabisa.
Amani imetawala.
Ndio.
Sasa hivi ni unasikia copy and paste.
Ndo wimbo ambao unasumbua, lakini kutokana na kusumbua kwake huo wimbo, Diamond na yeye aliweza kuposti katika baadhi ya picha zake, aliweza kuposti pamoja na huo wimbo.
Unasumbua kweli kweli. Ndio. Ndio.
Sasa sijaweza kuelewa, ameposti picha yake akaweka nyimbo ya copy na paste, lakini Harmonize akamjia juu kuhusu kumpa kashfa kuhusu yeye. Sasa ameleta ugomvi wake yeye kwa Ibraah, akausababisha tena ukaenda hadi kwa nani? Kwa Diamond, kisa tu alivyoposti nyimbo yake pamoja na hayo maelezo. Lakini hapa nikiweza kumsomea mtazamaji wa Gift Online TV, ameweza kusema asiyekubali kupitwa sasa hilo ili mradi aonekane kamchukua yeye dogo, hata mkatae vipi king'ang'a kama hakulipwa 600M vile hapendi kabisa.
Ndio. Ndio.
Kaka mkubwa Swahili Singer ukichanganya na chakachaka tuchaka ya Tarime haikutrendi na kopa kopa za vicheko. Hii ni Harmonize ameweza kuposti kwenye mitandao yake ya Instagram, akaweka picha ya Diamond, lakini pia ame screenshot picha ya Diamond akaziba uso wake, lakini picha tunajua wataalamu tunaelewa huyu ni Diamond.
Naona amezungumzia Chaka tu Chaka hapo, walikuwa na show moja ambayo ilifanyika Tarime.
Ya Tarime ya haikutrendi, kwa hiyo ameamua kupita mule mule, akaamua mtumpie bonge la dongo kuhusiana na sakata lake ambalo linaendelea sasa hivi na msanii ambaye anajulikana kwa jina la Ibraah. Ameweza kushurutisha pia Diamond kuhusikana na hapo, lakini tukaona kwa siku hii ya leo ameweza kutoa taarifa ya umma, imeandikwa Harmonize Entertainment Limited, taarifa kwa umma ilitoka siku ya jana tarehe 11 mwezi wa 5 2025. Uongozi wa kampuni ya Harmonize Entertainment Limited kupitia lebo yake ya Konde Gang Music World Award inaipenda kuitoa taarifa kwa umma kama ifuatavyo. Kifungu namba 1. Mnamo tarehe 3 mwezi wa 5 2025 tulipokea barua ya madai ya demand notice kutoka kwa wakili wa msanii wetu Ibraah Abdalla. Barua hiyo iliainisha madai kadha ambayo uongozi umeanza kufanyia kazi mara tu baada ya kupokea kwa mujibu wa taratibu za kisheria za kimkataba. Lakini namba 2 akaweza kuandika, licha ya juhudi zetu kujaribu kumwelekeza msanii taratibu za kufuata kulingana na mkataba wake, hivi karibuni tumebaini kuwepo kwa machapisho, matamshi na mawasiliano kutoka kwa Ibraah katika vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Machapisho hayo yanaonyesha malalamiko na lugha isiyofaa kwa afya ya lebo pamoja na kumhusisha mkurugenzi mwekezaji wa lebo ambayo bado anaendelea kufanya kazi chini ya lebo hiyo. Tungependa kufafanua kwa machapisho na matamshi hayo sio tu ya kuchafua taswira ya lebo na wasanii wake, bali pia yanakiuka utamaduni wetu kama Watanzania na kukiuka masharti ya mkataba aliyosaini na lebo hii. Aidha, yanaenda kinyume na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kampuni yetu inahifadhi haki zake zote za kisheria katika swala hili. Lakini namba 3, kifungu namba 3 ameweza kuandika kwamba wakati huu ambapo mchakato wa kushughulikia masuala haya unaendelea, umma unapaswa kufahamu kwamba Ibraah bado ni msanii halali wa lebo ya Konde Gang Music World Award na ina haki ya kuendelea na kusitisha mkataba wake kwa kufuata na kuzingatia taratibu rasmi zilizowekwa katika mkataba aliosaini. Kwa hiyo tunaona anapoendelea sio pazuri, kwa sababu umefika mpaka mahali kutoena taarifa hivi, lakini pia wanachoweza kusema hawezi kuondoka pale, na pia wanamsitishia kazi zake mpaka alipe hela ambayo anadaiwa.
Sawa, zoezi lilianza mbali ambapo aliandika kwenye Insta story yake yeye Ibraah alisema tu ila hizi lebo, afu akasema
Ya, walianzia mbali. Okay. Okay.
Kuna neno ambalo aliweza kuliandika pia pale.
Okay.
Aliandika tu sana sana ila hizi lebo. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza ni nini ambacho kimeweza kumsibu Ibraah kutokana na kile ambacho kipo kwa hivi sasa. Ametoa miongoni mwa nyimbo ambazo zimeweza kusumbua, lakini huenda hatujui kile ambacho aliweza kusaini kule kwenye mkataba.
Okay. Yeah. Yeah.
Lakini baada ya kueleza vile, alikuja kaandika pia kwenye ukurasa wake wa Instagram akasema, da hili mimi limenishinda, narudi kwenu wa Tanzania.
Okay. Okay.
Mzee Konde anataka nimlipe bilioni 1.
Okay.
Mimi tangu naanza muziki sijawahi hata kuingiza hata robo ya bilioni 1. Kwa itakayempendeza hata ukija na jero huku nisaidie wangu.
Okay.
Mimi sitaki kupishana na Mzee Konde, ila hili swala la kulipa bilioni 1 linaninyima usingizi, hofu yangu pia kipaji changu kupotea na sina kazi nyingine.
Okay.
Kwa yeyote atakayejaliwa chochote, lipa namba hii hapa, kaeka lipa namba pale.
Okay. Anaomba msaada. Okay, lakini pia hapo hapo kabla ya kufika kwenye mchango, yeye kuomba mchango, aliweza kujibizana hapo katikati. Kuna hii ambayo ameweza kuandika, alianza Harmonize kwenye ukurasa zake. Ameandika na nukuu, nimemchunguza sana mdogo wangu Chinga, nimegundua na roho mbaya, kama sio ibilisi amempanda kichwani, maana hata siku aliyoposti na kusema na mdai 1 billion ni ile siku ya birthday ya mjukuu wangu Amara, yani huyu ni ule mtoto wa Marioo pamoja na Paula. Yani mimi na kipenzi changu tuna trendi. Kifupi alisikia weave guys, sijaomba Chinga bilioni 1, ila mkataba aliosaini na lebo unasema ikitokea watu wanataka kumnunua wenye malengo makubwa zaidi ya Konde Gang, pengine tunaweza tofautiana kipato, inatakiwa alipe lebo Konde Gang 1 billion ili wawasaidie vijana wengine, na nilimwambia nitabaki kuwa kaka yako na Konde Gang chama lako. This guy have to pay, mchangieni, nililipa kwa kukopa. Lakini tukaona tena majibu hapo hapo, akamrudishia majibu. Hii imeandikwa na Ibraah kupitia kurasa wake wa Instagram, akamjibu kwamba ikiwa kama majibu kwa bosi wangu Harmonize baada ya kuambiwa kuwa nina roho mbaya, sinto kusifu roho mbaya na wala sinto kutangaza mabaya yako, na ndiyo maana hata waandishi wa habari na wakwepa, maana sitamani kuona unaandikiwa vibaya kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Wewe ni kioo ila chenye ukungu, lakini pia ninachoamini msaada wako katika maisha yangu ni mkubwa. Umenisaidia sana kaka Konde. Pia niliendelea kujibizana na wewe, mtu ambaye hata mama yangu aliyenizaa unataka nimuue kikatili wakati nguvu za kupambana ninazo. Kaka Konde, na bado unakaa kunitangazia ubaya. Sema nini kakaangu? Asante, maana hata nikiongea mimi maskini kauli yangu haifanani na ya kwako tajiri, na najua lengo lako ni nikose kabisa msaada ili nije tena kukuomba pango uniite chumbani kwako, ambayo hii kauli ndo tata sasa hivi inayozunguka sana mitandaoni kwamba alimuomba hela ya kodi, Harmonize akamuita chumbani.
Ndio.
Kwa hiyo hapo ameweza kuandika nilikuomba hela ya pango ukaniita chumbani kwako. Kwa hiyo hapo akaweza kusema kama mara ya kwanza na jaribio lako likashindikana, mimi sio chakula bro, mimi ni msela, naendelea kukutunzia maovu yako mengine sababu naamini utabaki kuwa kaka. Kwa tunaona ni machafuko ambayo yanazidi kuendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Ibraah pamoja na Harmonize kwamba alimuita chumbani.
Yeah.
Sasa wewe mwanaume kwa mwanaume unamhitaji mwanaume mwenzako chumbani, na ni swala tu la kukuomba wewe kodi. Ni uwezekano wa kwenda ofisini lakini sio kuitana chumbani. Na hapo ameweza kumwandikia kwamba mimi ni msela, sio chakula. Kwa hiyo hapo unaweza ukaelewa sio chakula kivipi, pengine kuna vitu ambavyo alikuwa anataka kufanya kinyume na taratibu au na sheria ambayo wao wamejiwekea kwenye kazi.
Yeah. Ndio. Kuna mahali ambapo Ibraah pia alikuwa anawakwaza mashabiki.
Okay.
Kuna muda alisema kwamba nashukuru ila mtaani pagumu.
Okay.
Akasema kwamba mtaani ni pagumu, lakini kidogo mamangu alivyosikia hivi alilia sana, nashukuruni sana.
Yeah.
Sasa kuna kitu ambacho aliweza kukiandika pale kama mama yake anaumwa hivi.
Okay.
Kuna shabiki akamuuliza tukueleweje kwamba ni kwa ajili ya kuondoka kwenye lebo huu mchango au ni kwa ajili ya mama kuumwa?
Kwa ajili ya mama kuumwa.
Akasema hivi, akamjibu yule shabiki akamwambia kwamba mama sio bidhaa ambayo unaweza labda ukaipata dukani.
Yeah.
Yaani mfano wewe ukitaka kitu chochote dukani pale unaweza ukaenda kununua.
Yeah, unaweza ukapata dukani. Okay.
Akasema hivyo. Sasa watu bado pia wakawa wanajiuliza, je, ni bado ni kiki au ni kipi ambacho kinaendelea?
Kinacho trend
Labda siku zinavyozidi kwenda huenda tukapata kweli kwamba ni kitu gani ambacho kipo ndani yake.
kinaendelea. Lakini tunaona swala hili la yeye na Harmonize limefika pakubwa, ambapo siku hii ya leo wanaitwa na BASATA.
BASATA ya.
Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limetangaza kuingilia kati mzozo unaoendelea kati ya msanii Harmonize na Ibraah, ambapo wasanii hao wametakiwa kufika ofisi za BASATA Jumatatu, ambao ni siku hii ya leo na ni saa 2. Kwa muda sio mfupi tutajua nini ambacho kimehappen.
Ndio.
Ingawa BASATA hawajaeleza kwa undani kuhusu walichopanga kujadili na wasanii hao, lakini inahaswa kuwa wanakwenda kupatanisha na kuona namna watakavyomaliza swala lao kwa amani, kwa maslahi mapana ya kwao binafsi, muziki na taifa kwa ujumla.
Ndio.
Kauli ya BASATA imekuja muda mfupi baada ya uongozi wa kampuni ya Harmonize Limited kupitia lebo yake ya Konde Gang Music World Award kutangaza kumsimamisha rasmi msanii wake Ibraah Abdalla na Mpunga kwa jina maarufu kama Ibraah kutoa na kushiriki katika shughuli zozote za muziki kama ilivyoainishwa kwenye mkataba wake na lebo hadi pale swala lake litakapopatiwa ufumbuzi wa kudumu kwa mujibu wa mkataba wake na sheria ya Tanzania, sababu ikiwa ni Ibraah katoa machapisho ambayo yanamvunjia heshima Harmonize ambaye ni bosi wa lebo hiyo. Kwa hiyo machapisho ambayo Ibraah ameweza kuyatoa, wameona yanaendelea, anazidi kuchafua, anazidi kupoteza amani kati yao. Kwa hiyo BASATA naona swala hilo wamelifanya ni jambo zuri walivyowaita. Wameandika, wameweza kuwaita kwa ajili ya kuwapatanisha na kujua nini ambacho kinaendelea. Hata kama atamlipa, lakini matukano hayo au machafuko hayo yanaweza yakakoma ili wasiendelee kuchafuana.
Sawa, kwa siku ya jana pia Baba Levo aliweza kuandika kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na Harmonize pamoja na Ibraah.
Okay.
Alisema, na washauri vijana wenzangu Harmonize na Ibraah, mkae chini mmalize tofauti zenu.
Okay. Okay.
Naamini tuna mlezi mzuri sana BASATA kwenye uongozi wa mzee wetu.
Ndio.
Akasema yawezekana sisi wengine tukafurahia mnavyotoleana siri, lakini haina afya kwenye sanaa yetu, kwenye mziki wetu.
Okay.
Pelekeni mikataba yenu BASATA, naamini ndiyo mahala sahihi. Kwa hiyo tunaona pia watu kidogo wanataka hali fulani vya amani iwepo ili mambo yasiendelee kuwa mabaya zaidi.
Yeah, ndo hivyo. Amani iendelee. Yeah. Okay.
Kwa hiyo ipo hivyo moja kwa moja.
Basi sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, endelea kutufuatilia, usichoke kututazama. Tutakuwa tunazungumza mengi, lakini uwanja wa comment ni wa kwako. Dondosha comment yako hapo na sisi tutaenda kuipitia nini ambacho unatamani. Pengine unatamani amani, unatamani nini kihappen kutoka kwa watu hawa wawili, Harmonize pamoja na Ibraah. Basi fanya hivyo, dondosha comment yako, usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Kwa pamoja tu tuwe katika kitu kimoja kupata kila ambacho kinaendelea. Nikutakie tu siku njema pamoja na wiki njema.